Leo hii bana, Afrika Kusini kulikuwa na issue ya kupanga makundi, yani nazungumzia ligi ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho, na kilichotokea bana ndo hiki hapa nachokuletea saizi bana. Vilabu vya Tanzania hapa nazungumzia Simba na Yanga, kama tunavyofahamu vilibahatika kutinga hatua ya makundi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, na haya hapa ndo makundi tofauti ambayo Yanga na Simba yamepangwa. Klabu ya Dar es Salaam Young Africa imepangwa katika kundi D, huku klabu ya Simba ikipangwa kundi B. Yanga wapo kundi D, Simba wapo kundi B. Na kundi B ambao Simba wapo bana, Simba uso kwa uso wanaenda kukutana na Wydad wa Casablanca. Hii ni timu kutoka Morocco, na kama tunavyofahamu timu za ukanda ule wa Waarabu cheche yao ni ipi? Na timu ya pili ni Simba wenyewe kwa Tanzania, pia wanaenda kumenyana na ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Kama tunavyofahamu bana, ASEC ni timu fulani ambao kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao wametoka kule na wapo ligi ya Tanzania na wanazidi kufanya vyema. Nadhani na katika klabu ya Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao wametokea pale ASEC, kwa hiyo wanaenda kukabiliana na klabu ambao wanaifahamu. Pia kuna Jwaneng Galaxy ya kutoka Botswana. Katika grupu B kuna vilabu vinne ambavyo ni Wydad Casablanca kutoka Morocco, kuna Simba kutoka Tanzania, kuna ASEC kutoka Ivory kama nilivyokuambia, pia kuna Jwaneng Galaxy kutoka Botswana. Vilabu vyote hivi hapa ni nondo. Hiyo hapo ni grupu B. Pia katika grupu D ambako ndo Dar es Salaam Young Africa wapo, wana miamba kweli kweli ambao ni mabingwa mara 11 wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hapa anawazungumzia Al Ahly ya Egypt. Pia kuna SR Belouizdad ya Algeria. Pia kuna Young Africa wenyewe kutoka Tanzania, pia kuna Medeama kutoka Ghana. Katika group D, Dar es Salaam Young Africa watasafiri mara mbili kwenda kanda ya Waarabu. Hapa anazungumzia kule Misri kuwafuata Al Ahly, na pia wataondoka kwenda kuifuata SR Belouizdad ya kule Algeria. Na kama tunavyofahamu bana, Waarabu hawana dogo. Yanga wana kitu cha kujipanga kweli kweli kunako kuwakabili Waarabu. Wamekutana na timu mbili za Kiarabu ambazo ni timu tishio kwa hivi sasa, wakianza na Al Ahly ya kutoka Misri, CR Belouizdad kutoka Algeria. Young Africa wanakumbana na watu kutoka kanda ya Ghana kule, nazungumzia Medeama. Hapa afadhali hawa watu wa kanda hii wanakuwa wana utu fulani, wanakuwa na utu fulani kulinganisha na wale watu wanaotoka kanda za Kiarabu. Kanda za Kiarabu wana mpira fulani hivi ambao ni wa kawaida sana, lakini wana vigisu vigisu ambavyo vinaweza vikakutoa kabisa mchezoni kama usipokuwa makini. Lakini mwisho wa yote timu za Tanzania tunawakilishwa na vilabu viwili ambavyo zote ni giant kwa hivi sasa na zote ni tishio. Hapa nazungumzia Simba Sport Club na Lunyas hawa waliofanya vizuri miaka kadhaa katika group stage, na pia Dar es Salaam Young Africa iliyofanya maajabu msimu uliopita katika kombe la shirikisho barani Afrika. Simba na Yanga zote zinaingia kwa miguu zote miwili na kuzikabili timu hizi hapa kwa lengo tu la kuvuka hatua hii hapa na kwenda hatua inayofuata. Dar es Salaam Young Africa, Simba Sport Club zote zina nafasi kama wataamua tu kuchanga karata zao vyema na kuhakikisha wanafanya kitu wanachotakiwa kukifanya kwa wakati. Dar es Salaam Young Africa, Simba Sport Club zote zina nafasi, na hawa hapa Yanga Sport Club inakutana na Al Hilal FC ya Egypt, CR Belouizdad ya Algeria, na pia Maniema ya kule Ghana. Klabu ya Simba bana yenyewe inakutana kama nilivyokwisha wajuza na Wydad Casablanca ya kule Morocco, pia anakutana na ASEC Mimosas, pia na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Hapa kipute kinaenda kupigwa kweli kweli na chochote kile kinaenda kutokea. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dar es Salaam Young Africa, Mungu ibariki Simba Sport Club. Ewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Asante.